Alhamdulillahi kaharu Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-astar Muhammad al-Madina al-Wafa wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena nimewajia tena, ni yule yule Ibn Muhammad katika mwendelezo wetu wa kuwatambua majini. Tuliishia vitimbi vya jini aina ya cheketu, lakini leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah tutamzungumzia jini rohania. Ndugu zangu, unamtumiaje jini wa kirohania? Sasa tutaingia hapa leo kidogo ili kujua utamtumiaje jini wa kirohania kwa ajili ya kupata mali, utamtumiaje jini wa kirohania kwa ajili ya kupata utajiri. Kama nilivyosema, jini wa kirohania anaingia kwa waja wema, lakini jini wa kirohania wamegawanyika tabaka mbili mpaka tatu. Leo tutazungumzia tabaka mbili za kirohania. Ndugu yangu, kabla ya kuendelea, niwakumbushe ndugu zangu ambaye ndo kwanza unafuatilia chaneli hii ya Mbaruku TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili kuendelea kupata uendelezo zaidi. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza kwamba majini ya kirohani wamegawanyika katika tabaka mbili. Tabaka la kwanza ni majini wa kirohani wanaoungana na wacha Mungu. Majini hawa wenyewe wapo automatic. Nikisema automatic kwamba huyo mtu awa majini amezaliwa nayo, yaani kuanzia amezaliwa katika tumbo la mama yake, amekuwa na mpaka ana akili zake na ana mali zake. Lakini huenda ukawa unao na usijue kwamba una majini wa kirohani. Au utamjua vipi mtu kwamba huyu sasa ana jini wa kirohani? Dalili chache miongoni mwa dalili nyingi ambazo za jini wa kirohani. Kwanza, mtoto anayezaliwa na jini wa kirohani, yeye mwenyewe vitu vyake au mwenendo wake wa maisha yake yanakuwa tofauti na mtu ambaye hajazaliwa na jini wa kirohani. Nikisema hivyo utofauti, mtoto ambaye amezaliwa na jini wa kirohani kwanza anakuwa yupo perfect moja kwa moja. Mwingine akili zake, yani kwamba ana akili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani akili zake unaweza kumuuliza swali. Mfano mtoto umempeleka madrasa, ukimfundisha leo, kesho ameshahifadhi Qur'ani, kesho ukimfundisha mara kishahifadhi hiki, yani kichwa chake kinakuwa kina uwezo wa kuhifadhi vitu moja kwa moja, ni automatic. Yani huyu ni mtu ambaye yeye amezaliwa na jini wa kirohani. Lakini pia hata makuzi yake yanakuwa ni makuzi ya watoto tofauti tofauti. Kwanza anapenda usafi toka pale alipozaliwa mpaka makuzi yake, yani ni makuzi ya usafi usafi mpaka anakuwa mkubwa na maisha yale anakuwa hayahachi. Lakini pili, anakuwa mtu mwenye kupenda ibada, yani mtu ambaye anapenda ibada kuanzia pale alivyozaliwa mpaka anapata akili zake mpaka anakuwa yeye, huyo mtu anakuwa anajikita na ibada. Ukimwona mtoto au ukimwona mtu mwenye dalili hizo, basi tambua kwamba huyo mtu ana dalili za kirohani. Lakini dalili za kirohani katika njozi, dalili za kirohani katika njozi, unaweza ukaota unaenda msikitini, yaani muda wa swala unaamshwa alfajiri, ukaota labda adhana inaaziniwa, au ukaota mtu anakuamsha na kupeleka masjidi, anakukumbusha kwenda masjidi, au ukaota mtu anakufundisha Qur'ani. Ukiamka asubuhi unakumbuka kile ambacho ulichofundishwa, basi tambua kwamba wewe una jini wa kirohani. Sasa kama una dalili hizo, unafanya fanyaje ili kuwa rafiki na jini wa kirohani? Huyu jini wa kwanza wa kirohani ukiwa naye na ukaota uko hivyo au ukaona uko hivyo, unapata mali, lakini anayekupa mali wewe hujui kwamba unapata tu mali, unapata pesa nyingi, lakini unazipata pataje hujui. Aidha unaweza ukafanya kazi ndogo na ukapata pesa nyingi. Mfano, unaweza ukaenda kufanya ajira sehemu, ajira ile unaweza labda ukasikia kwamba ajira ile labda unalipwa 200,000, lakini wewe ukapata zaidi ya 200,000. Una jini wa kirohani. Sasa ili kutengeneza urafiki naye, kama unajua kwamba una jini wa kirohani au una dalili hizi, kama ni Muislamu, fanya yafuatayo ili uweze kujenga ukaribu naye. Na ukijenga urafiki na jini wa kirohani, ndugu yangu, nikwambie kwamba unaweza kupata faida nyingi sana.
Miongoni mwa faida utakazoipata kwa kuwatumia majini wa kirohani, kupata mali kwa wingi, kuwa maarufu. Kuna wengine matajiri lakini sio maarufu. Unaweza ukawa na jina kubwa, wewe mwenyewe unavyojiona kwamba una uwezo mkubwa, lakini watu hawakutambui. Lakini kumbe una jini wa kirohani ambaye wewe mwenyewe unayo bila kujua. Jambo la kwanza, kama Muislamu, kwanza dumu na udhu. Yaani dumu na udhu. Na kwenye kudumu na udhu kuna taratibu maalum ambazo za udhu. Ukidumu na udhu mara kwa mara, jini wa kirohani anapenda. Yaani anapenda mtu msafi na anapenda vitu visafi. Kwa hiyo kama utadumu na udhu na Muislamu unatambua vigezo vya udhu, ukawa unadumu na udhu mara kwa mara, hapo unajenga ukaribu na jini wa kirohani. Baada ya kudumu na udhu, pendelea sana kufanya ibada. Pendelea kufanya ibada za sunna, pendelea kufanya ibada za faradhi za mara kwa mara. Usikose kuswali vipindi vitano. Hapo unajenga urafiki na jini wa kirohani. Baada ya kufanya hayo na ukajua upo karibu zaidi na jini wa kirohani na ukaona dalili hizo za mali zinakujia za mara kwa mara. Sasa ili kujenga ukaribu naye, unatakiwa kwanza utambue mavazi ya jini. Yaani majini ya kirohani wana mavazi yao na siku maalum na muda maalum wa kukaa nao na kuwaita na kuzungumza nao. Naam. Kwako unaweza ukaona labda ni jambo gumu au jambo zito, kwa sababu mtu anaposikia kwamba labda kumuita jini, ukakaa naye ukazungumza naye, ah, hichi ni kitu, mbona kitu cha hatari sana, au kitu kigumu kumuita jini kuzungumza naye, kweli mimi nitaweza? Ndugu yangu nikwambie, kumuita jini wa kirohani ni kitu chepesi sana, ambazo wewe hapo ulipo nikikuelekeza haya na kama utayafuatilia, basi tambua kwamba jini wa kirohani atakuja na utajenga mahaba naye na utamtuma kile ambacho wewe unachokitaka na atafanya yale ambayo wewe unayoyataka. Jini wa kirohani siku ya Jumatatu anapenda kuvaa mavazi meupe. Yaani anapenda kuvaa kama kanzu ni nyeupe, anapenda kuvaa kama kofia au kilemba cheupe, yani kama viatu vyeupe. Kwa hiyo wewe binadamu kama binadamu, ili uendane na jini wa kirohani, na kama unatambua na dalili hizo ambazo tumezitaja, basi pendelea kuvaa siku ya Jumatatu, pendelea kuvaa kanzu nyeupe kama sandals nyeupe au kama kiatu cheupe. Kuna wengine wanapenda kuvaa full, yani kwamba mavazi meupe, kwamba kofia nyeupe, kilemba cheupe na kanzu nyeupe. Sio mbaya kuvaa siku ya Jumatatu, lakini ili umuite jini wa kirohani siku ya Jumatatu, jini wa kirohani siku ya Jumatatu anakuja mapema na anakuja muda wote, kwa sababu ni siku nyeupe wenyewe tunasema, ambaye siku ambayo Mtume Muhammad sallama yeye alifunga siku ile, na siku hiyo majini wao wanapenda kufunga. Jini wa kirohani anafunga kama walivyokuwa binadamu. Kwa hiyo ili umpate jini wa kirohani siku ya Jumatatu, vaa mavazi hayo, endelea kutumia perfume ya Mariam, endelea kutumia marashi ya Mariam au hata lotion. Yaani tumia vitu vyote hivi kwa pamoja. Kuna lotion ya Mariam na kuna perfume yake. Maana tunapozungumzia lotion ni ile ya kupaka, na tunapozungumzia perfume ile ya kujipulizia. Udi wake anapenda kutumia safflower, ule udi wenye harufu kali, safflower. Kama una chumba chako maalum, basi tumia na mshumaa mweupe. Washa udi wako, chukua mavazi yako niliyokuambia. Kama una msala wako, weka katika chumba maalum, weka msala wako, chukua sahani yako nyeupe ambayo hiyo sahani haina rangi yoyote au haina maua yoyote. Chukua sahani kama ya udongo nyeupe, endelea kutumia sahani nyeupe sababu anapenda vitu ambavyo havina rangi rangi. Basi chukua sahani nyeupe, ukishachukua sahani nyeupe iweke katikati ya chumba chako au ndani ya chumba chako ambacho unaona chenyewe hakina vurugu au hakina najisi. Chukua na mshumaa wako mweupe, weka katikati ya sahani. Chukua perfume yako, chukua na lotion yako, nenda kaoge, tia udhu, paka lotion, jipulizie perfume. Kama tasbihi, pendelea kutumia tasbihi nyeupe siku ya Jumatatu. Lakini kama hautokuwa na tasbihi nyeupe, yani hiyo imetokea labda wewe ndio unapenda au ndio umesikia darasa hili, lakini unataka kufuatilia au unataka kujua sasa kwamba hiki kitu unachokifanya ni cha ukweli au hapana, basi kama hauna tasbihi nyeupe na hujaandaa kitu hicho, basi tumia tasbihi ya blue bahari, maana jini huyo wa kirohani anapenda sana vitu vizuri. Tumia tasbihi ya blue bahari. Na uradi wake wa siku ya Jumatatu Utasema Bismillahir Rahmanir Rahim, utaisoma hiyo mara 100. Baada ya kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 100, utasema ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Utasema ya Daim, ya Qaim, ya Fardu, ya Witri, ya Ahadu, ya Samadu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Utasema mara 100. Ndugu yangu, kama una hofu juu ya kumwita jini au kama unafanya kujaribu, kwa sababu lazima nikupe na tahadhari kidogo, kwa sababu majini wa kirohani, yani jini kama jini hajaribiwi. Unapomwita anakuja kweli, maanake ana mahaba na wewe na wewe unataka mahaba na yeye. Dalili chache ambazo zitakutisha na unatakiwa usiwe na hofu nazo, kwa sababu jini anapokuja, tambua kwamba jini hana sura ya kibinadamu, isipokuwa anapenda kutumia sura ya kibinadamu. Jini ana sura ya simba, anaweza akachukua sura ya paka, anaweza akachukua sura ya ng'ombe, anaweza akachukua sura yoyote ili kukujaribu kwamba wewe upo kweli, unamhitaji kweli au unamtania. Kwa hiyo atakapokuja, wakati unafanya uradi ule, fanya kwa hisia kali, lakini hakikisha kwamba wakati unaendelea na uradi huo unadumu na udhu wako. Wakati unafanya uradi ule utahisi, na hakikisha unafumba macho. Wakati unafanya uradi ule, basi kama unaona dalili zake zinakuja, kwanza utahisi kwamba mwili unasisimuka. Hiyo dalili ya kwanza. Ukihisi mwili unasisimuka, tambua yule unaomuita anakuja. Na siku ya Jumatatu jini wa kirohani anapenda kuja Zabat. Kuna jina anaitwa Zabat, yani huyo arruhania anaitwa Zabat. Kwa hiyo anavyokuja Zabat siku ya Jumatatu, mwili kwanza utakusisimuka, misuli itasimama ya mwili wako, nywele zitasimama, utahisi kama mtu anaingiwa na baridi kali. Wewe endelea tuna uradi wako, endelea tukumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kumaliza ule uradi utasema ya Zabat, ya Zabat, ya Zabat. Utasema vile mara 100. Sasa ukihisi kwamba moyo wako unakwenda mbio, yani mapigo ya moyo yanakwenda mbio au yanakwenda kasi zaidi, kama damu inataka kuchemka, tambua kwamba huyo rahani ameshafika. Kuna mawili, aidha anaweza kujidhihirisha kwako na ukamuona, aidha katika sura ya kijini au katika sura ya kibinadamu, lakini pia asijidhihirishe. Lakini tambua kwamba ukishaona dalili hizo, ujue kwamba jini ameshakusogelea, yupo karibu yako. Sasa hapa kuna lugha ambayo wewe unaweza ukaitumia ya kuongea naye jini, kama tulizungumza awali kule kwamba jini ana lugha 1000. Wewe zungumza tu lugha ambayo wewe unaiweza kuizungumza. Zungumza Kiswahili, mwambie ya Zabat, mimi fulani bin fulani nimekuita na shida yangu ya kukuita, nataka either nataka mali au mali ninazo, nataka kinga juu ya mali zangu, nataka umaarufu, mimi nina elimu lakini watu wanitambui. Yeye atakujibu. Wakati wewe unazungumza, fumba macho yako, usifumbue. Na maana ya kuambia ufumbe, kwa sababu jini ana umbile la kutisha, kwa sababu ndio mara ya kwanza kumuita, aidha unaweza ukaingiwa na hofu, na ndio maana nakwambia ufumbe. Lakini kama una yakini kwamba mimi siwezi kumuogopa, basi fumbua na utamuona kwa umbile ambalo yeye atakuja nalo. Sasa umbile atakalokuja nalo usiwe na hofu nalo. Kama atakuja na mwili wa punda lakini ana sura ya simba, usimuogope. Kama atakuja na umbile la ngamia ila ana kichwa cha ng'ombe, usimuogope. Yeye ni kiumbe kama kiumbe mwingine. Mwambie juu ya shida zako, atakusikiliza. Baada ya pale, tambua jini hana sauti kama ya kibinadamu, ana sauti kali. Jini ana sauti nyingi, ana sauti ya punda, ana sauti ya ngamia, ana sauti ya farasi na ana sauti kali kama ya radi. Lakini hawa majini ambao tunawazungumzia hawa sasa, hawa majini ya kirohani, sauti zao ni kali kama za radi. Ataongea sauti, yeye atakuwa ni mwenye kujishusha, lakini sauti yake itakuwa ni kali, ambayo huenda anaweza kama ikakuathiri kidogo katika masikio, lakini usiogope. Atakwambia juu ya utekelezaji. Mfano, anaweza kwambia ili uwe karibu na mimi, endelea kuswali swala tano, tumia uradi huu tofauti na ambao mimi nimuelekeza.
Basi utafatisha vile. Au tumia pete fulani kanunue, au fanya hivi, hapo utakuwa ushajenga ukaribu na jini wa Dhabahati. Hiyo ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu unaweza kufikiria kwamba mimi mbona nafanya lakini simpati jini Dhabahati au simpati rohania huyu. Wewe unaweza ukafanya muda tofauti. Kwanza unatakiwa utambue masiku. Mfano kama leo Jumapili, ule usiku wa Jumapili ndio tunaita usiku wa Jumatatu. Usije ukafika mchana wa Jumatatu alafu ukafanya usiku wake, ule unakuwa ni usiku wa Jumanne. Ili kuupata usiku wa Jumatatu unatakiwa ushinde Jumapili, ile jioni yake ndio inakuwa usiku wa Jumatatu. Na ukitaka kumuita jini huyu usiku, anapenda kuja kuanzia mida ya saa 6 usiku, saa 7 mpaka saa 9, kwa sababu huyu ni mtu wa uradi na mtu wa nyiradi, anapenda sana kufanya dua na anapenda sana adhkari. Kwa hiyo ule muda wa adhkari yeye ndio anapenda sana kudhihiri na kuwepo, ukitaka kumuona live. Lakini kama unapenda kumuona mchana, basi penda kutumia baada ya salati dhuhuri. Ukishamaliza salati dhuhuri, tenga muda kidogo pale kama dakika 45. Na hakikisha katika chumba chako baada ya kutia udhu, ukishaingia kufanya ibada zako siku ya Jumatatu, ukishamaliza salati ya dhuhuri, endelea kufanya na uradi wake, utamuona jini Dhabahati. Ndugu zangu, hawa majini wa kirohania au siku ya Jumatatu wana siku nyingi na wana mambo mengi na wana njia nyingi za kuwaita, lakini wacha nitaje njia hii fupi ambayo kwa haraka unaweza ukampata jini Dhabahati. Ndugu zangu, naendelea kutoa faida kidogo. Hawa majini wa kirohania siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne majini wa kirohania wao wenyewe wanapenda kuvaa mavazi mekundu, yani damu ya mzee, sio nyekundu zile za kushona kama wale wataalamu wa kijadi, hapana. Wao wanapenda kuvaa kanzu au mavazi nyekundu kwa sababu ndio siku ya tawala za majini. Kwa hiyo kama unamtaka jini wa kirohania siku ya Jumanne, basi kwanza cha kufanya, pendelea kuvaa mavazi mekundu, kama kofia vaa nyekundu au kilemba chekundu. Pendelea kutumia tasbihi nyekundu, lakini pia pendelea kutumia mshumaa mwekundu. Na siku ya Jumanne jini wa kirohania manukato yake, japokuwa si mbaya kama utatumia pia Mariam, sio mbaya, lakini hii jini wa kirohania siku ya Jumanne anapenda kutumia perfume ya Kuruthum. Perfume ya Kuruthum ni maarufu sana, inatambulika. Jini wa kirohania anapenda kutumia manukato ya aina mbalimbali, yaani anapenda leo anaweza kutumia hii au muda huu anapenda kutumia muda huu, yaani kila muda anapenda kubadilika, na ni muda na ni jini wa kubadilika badilika. Kwa hiyo siku ya Jumanne vaa mavazi hayo na tumia mshumaa mwekundu. Mashallah, kama utapata sahani nyekundu pia sio mbaya, ila ukikosa sahani nyekundu tumia sahani nyeupe, sio mbaya. Lakini mishumaa mekundu ipo, endelea kutumia mshumaa mwekundu na mafuta ya ashes. Kuna mafuta yanaitwa ashes. Kwa hiyo baada ya kuoga, tia udhu, chukua mafuta ya ashes, paka. Chukua perfume yako ya Kuruthum, ipulizie. Huyu jini wa kirohania wa siku ya Jumanne anapenda kutumia jina la Shamharusi, Shamharush. Maana wana majina mengi, kuna Barhati, Taterihi, Turani, Mazajari, Tarqabi, Gharamush, Kalnahudi, Khuturi, majina mengi na mengi na mengi. Lakini sio kwamba siku hizo hao majini hawapo, lakini nakutajia majina ambao yani siku hiyo wanapenda kuja kwa haraka. Kwa hiyo kama nataka kujenga urafiki na Shamharush siku ya Jumanne, fanya hivyo. Baada ya kutia udhu, unaweza kusali sunnatul haja, ukamwambia Mungu shida yako. Mwenyezi Mungu, nataka 1, 2, 3. Nataka nimuite jini wako fulani bin fulani. Alafu endelea kutumia uradi ufuatao. Uradi huu utakuitia jini Shamharushi kwa haraka. Kwanza Shamharushi mwenyewe yeye anapenda Qur'ani. Nataka ulitambue hilo. Kwa hiyo kama anapenda Qur'ani, katika Qur'ani Shamharushi amesoma katika herufi ya shini. Wewe itumie shini tu, utaona maajabu. Itumie shini utaona maajabu. Wallahi kama utaitumia njia kwa hivi ninavyokuelekeza utakuja kuona maajabu.
Ushatia udhu, ushamaliza uradi wako, soma shini ile ile, au utasema shams ya shams ya shams ya shams ya shams. Fanya uradi mara 1000, kwa sababu ni siku ambayo haina uradi perfect, tukiachana na nyiradi ambazo tutakuja kuzielekeza baadaye. Hii ni nyiradi ya kumitia rohani. Sema ya shams ya shams ya shams. Wakati unafanya huo, utaratibu wake ni kama ule wa kufumba macho, fumba macho. Lakini yeye mwenyewe katika dalili zake za kuja ametofautiana kidogo na za Bahati ambaye tumemtamka nyuma. Yeye taratibu zake za kuja katika chumba kile, kwanza yale manukato utakayopaka yatazidi, yani harufu itazidi zaidi ya ile ambayo wewe mwenyewe umeipulizia. Manukato yatazidi, yani harufu itazidi. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili, utahisi baridi kuanzia miguuni, yani utahisi baridi kali kuanzia miguuni, lakini lile baridi kama barafu, na litakavyokuja linapanda mpaka mwilini mwako, yani kidogo kidogo utahisi umeshikwa na baridi kama barafu. Endelea kufanya uradi hali ya kuwa umefumba macho. Lakini pia dalili ya pili, unaweza ukahisi kama kuna upepo katika kile chumba ambacho unafanya, yani upepo mkali sana. Ukihisi upepo mkali sana, tambua huo sio upepo na usifumbue macho, kwa sababu dalili ambazo zitakazokutokea huenda zinaweza kukutisha. Na labda nitoe angalizo kidogo kabla ya kutoa faida. Angalizo, unapoona hizo dalili, kwanza usiwe na hofu kama nilivyosema mara kwanza. Lakini pili, usiwe mtu wa kujaribu jaribu, kuwa mtu wa kufanya, yani fanya vile ambavyo unaelekezwa, usijaribu, kwa sababu ukijaribu basi majini nao pia watakujaribu. Na kama unafanya kwa kujaribu, athari kidogo ambayo itakayokupata na sio ndogo, aidha unaweza ukastroke, ukapata matatizo ya kustroke. Usije kusema Ibn Muhammad, mbona amenielekeza kitu ambacho kimeniathiri kidogo, kumbe wewe umefanya kwa kujaribu. Tambua kwamba majini hawajaribiwi. Unaweza ukajaribu ukapata athari ya kustroke au labda ukapata athari yoyote katika mwili wako, kwa sababu majini hawajaribiwi. Kwa hiyo utakavyoona dalili ya ubaridi mkali mithili na barafu, au umekaa katika nchi ambayo ya baridi kali, tambua huyo jini ameshakufikia tayari. Na mpaka unamaliza uradi wako, tambua wakati unapomaliza uradi wako ndio hao sasa huyo jini unaweza ukafanya mazungumzo nayo. Utamuita ya Shamharush, ya Shamharush, ya Shamharush mara tatu. Ukishamuita mara tatu, eleza shida zako, akuitikie au asikuitikie, eleza shida zako. Mwambie ya Shamharush, mimi mfano mimi Ibn Muhammad nimekuita hapa, shida yangu nataka nifahamike. Mimi nafanya shughuli, nafanya biashara, mfanya biashara, lakini biashara yangu iko chini. Mimi nafanya madili ya madini, lakini madini yangu madini sipati. Mimi ni mtu wa machimbo, lakini nawachimbisha watu machimbo, lakini sipati mali. Na haswa Shamharushi anadili sana na watu wa madini na watu wa mali, watu wa pesa. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe ni mtu wa pesa na unachimba madini upati, unawaita watu katika machimbo lakini upati mali, mwite Shamharushi, atakusaidia. Na anapenda sana pete yake, pete nyekundu, yani pete yenye kito chekundu. Hapa kwenye pete tutatembea siku nyingine inshallah, Allah akitupa tawfiki. Ndugu zangu, kwa hiyo baada ya kufanya hivyo na kumweleza shida zako, yeye pia atakueleza yale unayoyataka. Katika vitu ambavyo majini ya kirohani hawapendi, mfano kwanza vilevi, mfano pombe, sigara, bangi, kilevi cha wanawake. Yaani jini wa kirohani yuko tayari wewe kama mwanaume uwe wanawake hata wanne, lakini usiwe mzinifu, usiwe mgawaji mali katika njia chafu. Kiukweli kama utatumia mali hiyo katika njia chafu, unaweza kupata athari, na miongoni mwa athari utakazozipata kubwa ni athari tatu. Kuna bwana mmoja aliwesha kupata athari, alafu akaniita Ibn Muhammad, mimi kuna moja mbili tatu, nimekwenda yule bwana amesoko kuanzia chini kiunoni kuja chini afanye kazi, lakini kuja kumuuliza, kumbe alikuwa na rafiki wa kirohani, baadaye akafanya tofauti, akawa amepata pigo. Kwa hiyo unaweza kupata pigo la stroke, na unaweza kupata pigo la kupoteza mali zote, aidha kwa kuungua au kwa kufilisika. Kama utafanya njia ambazo nimezielekeza, majini ya kirohani wao wenyewe Wanapenda ibada, wanapenda kutoa katika njia za kheri. Ukatoa sadaka, ukajenga masjidi, ukajenga madrasa, ukawapa yatima na watu wengine. Naam, faida za siku ya Jumanne nyingi sana, lakini kwa uchache acha tuzieleze hizo. Tuingie hapa kidogo katika faida ya siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano, jini wa kirohani anapenda kuvaa mavazi ya blue. Mavazi ya blue kama kanzu blue, blue bahari, hata blue Masai anapenda. Yaani vitu vya blue au majini wanapenda. Kama pete ya blue, kama kofia ya blue, kama kitambaa mashallah, basi pia ya blue. Ikiwezekana hata msala unaosalia pia uwe msala wa blue, na tasbihi unaotumia iwe blue, iwe blue bahari au blue dark au ile blue ya kuiva wenyewe wanaita blue Masai. We endelea kutumia vitu hivyo. Lakini pia na mshumaa utakaotumia siku ya Jumatano, tumia mshumaa wa blue. Kwa hiyo baada ya kuandaa vitu vyako, ukaandaa kanzu yako ya blue, msala wa blue na vitu vingine, kama utakuwa na sahani ya blue inshallah, basi unaweza ukatumia. Lakini pia kama hamna sahani ya blue, pia nyeupe unaweza kutumia, kwa sababu kitu cheupe, yani vitu vyeupe, yani vitu visivyokuwa na rangi, mfano nyeusi, marohani wao hawapendi sana, japokuwa wanavaa, na siku gani wanavaa nitakwambia. Baada ya kuswali unafanya uradi ufuatao hiyo siku ya Jumatano. Kwanza yenyewe utasema, utamtaja Mwenyezi Mungu kwa jina lolote ambalo wewe unaona kwako jepesi, lakini mie mara nyingi napenda kutumia kalima tauhidi ya la ilaha illa Allah mara 100, mara 200 au mara 500. Kwa sababu gani napenda kutumia kalima hii? Kwa sababu hii la ilaha illa Allah ina herufi 12. Kwa hiyo unaposema la ilaha illa Allah mara moja, ambao umemtaja Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo ile la ilaha illa Allah itakujenga katika moyo wako wa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Unaona, mpwekesha Mwenyezi Mungu. Itumie la ilaha illa Allah mara 100. Alafu sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah mara 100. Ukisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ile Muhammadur Rasulullah yenyewe ina herufi 12. Kwa hiyo la ilaha illa Allah 12,000, Muhammadur Rasulullah 12,000. Hapo umemtaja Mwenyezi Mungu mara 20, masaa 24. Hiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah moja. Kwa hiyo baada ya hapo utamwambia Mwenyezi Mungu ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Utasema maneno hayo mara 100. Baada ya kusema ya Hayyu ya Qayyum mara 100, utasema ya Mufattah Maftuhi, ya Mufattahu Maftuhi tatirihi mara 100. Ya Mufattahu Maftuhi tatirihi mara 100. Dalili miongoni mwa dalili ambazo utakazoziona, kwanza unaweza ukahisi pale ulipokaa unatetemeka, yani kama kuna tetemeko. Hizo ni dalili za miongoni mwa dalili ambazo utakazoziona. Unaweza ukahisi kama labda kama una vibration fulani, au kama kuna kitu ambacho umekiweka katika mfuko wako inaleta vibration, yani wewe mwenyewe mwili wako wote utakuwa na vibration. Usiogope, kwa sababu huyo ni jini mwenye vitimbi sana, yani rohani ambaye ana vitimbi na anapenda kuja kwa vitimbi, kwa sababu ni jini ambaye yeye ana siri kubwa. Yaani jini huyu kama utamfuata vizuri, atakuletea mali kwa wale wachimba madini, atakuletea utajiri kwa wale wafanya biashara, atakuletea umaarufu kwa wale viongozi wakubwa wakubwa ambao wanataka umaarufu. Na tambua hawa majini wanavyokuletea mali, basi zile mali zitaishi milele, yaani kwako wewe, familia yako na kizazi chako, ili mradi tu wafuatishe kile ambacho wewe mwenyewe utakuwa unafanya. Kwa hiyo baada ya kuleta mtetemeko na ukahisi kwamba unatetemeka, wewe sema tu ya mufatah al-maftuhi tatirihi, wewe sema tu. Alafu baada hapo huyo kidume atakuwa ameshadhihiri. Baada ya kuja kwake, mwambie shida zake, shida zako mwambie, ya tatiri, mimi Ibn Muhammad nimekuita hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, shida yangu nataka kwa baraka za Mwenyezi Mungu ambazo ametubariki mimi na wewe, tunamtui Mwenyezi Mungu, nataka mali zangu ziende hivi, iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi, na nataka kinga katika mali zangu, nataka kinga katika mji wangu, nataka kinga mimi mwenyewe, nataka niongezeke utajiri, lakini pia nataka niongezeke umaarufu. Basi yule bwana atakupa masharti pale. Atakupa masharti, atakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kubwa kuzingatia kile ambacho utakachoambiwa. Ndugu zangu, faida za majini marohani wa kirohani ni nyingi sana. Lakini tambua, mfano nitoe darasa fupi kidogo la faida. Mfano umemwita Zabat siku ya Jumatatu, alafu unataka urafiki na jini wa siku ya Jumanne, usiwe na tabia hiyo. Yaani mfano kama umemwita Zabat siku ya Jumatatu, lakini unataka kujenga urafiki na wajini wa siku ya Jumanne au Jumatano, mwambie Zabat, mwambie kama maelekezo atakayokupa, mwambie nina shida ya moja mbili tatu, na shida ya urafiki na jini fulani. Yeye atakupa njia, kwa sababu majini wanaheshimiana, hasa majini ya kirohani wanaheshimiana kama walivyokuwa wanaheshimiana wacha Mungu waliopita, wanaheshimiana kama wanavyoheshimiana wacha Mungu waliokuwepo sasa hivi na mashehe ambao wapo sasa hivi. Kwa hiyo ili kujenga heshima yao, basi muite yule, mwambie mimi nilikuwa natamani, napenda kujenga urafiki na jini fulani kwa sababu fulani, na tambua jini haongopewi, yani rohani haongopewi. Usije ukaongopa kwamba eti namuita tatirihi kwa shida moja mbili tatu. Usimwongopee, kwa sababu yeye ana uwezo wa kutambua mambo ya miaka 500 ya mbele na mambo ya miaka 500 ya nyuma. Kwa hiyo wewe umri wako jitathmini na umri wako. Mfano kama una miaka 50, miaka 30, miaka 40, 25, alafu unataka kumuongopea mtu ambaye ana uwezo wa kutambua miaka 1500 ya 500 ya nyuma au 500 ya mbele, basi tambua kwamba utapata athari kubwa. Mwambie kitu cha ambacho wewe kinachokusibu. Bwana, mimi nataka urafiki na jini huyu kwa sababu moja mbili tatu. Kama ana uwezo nalo atakwambia kwamba jambo hilo nina uwezo nalo, nitakutekelezea. Jambo hilo sina uwezo nalo, muite, na atakupa njia sahihi ya kumuita. Kwa hiyo ndugu yangu, unaweza ukadumu na mali milele kwa milele, yani mpaka kufa kwako, hizi mali za kirohani za kijini. Lakini wacha nikuelekeza njia fupi ambazo wewe unaweza ukadumu na mali hizi, au unaweza ukafilisika kwa mali hizi. Njia ambazo zitakazokufanya wewe ufilisike na hizi mali, kwanza kuzitumia vibaya kama tulivyoelekeza. Ukitumia vibaya, ukitumia kwa walevi, ukitumia kwa njia mbaya, unaweza ukafilisika bila wewe mwenyewe kujua au ukapata athari. Lakini ili kudumu na zile njia, kudumu na mali ambazo utakazozipata kwa kupitia hawa marohani, basi kwanza unatakiwa ufanye ibada na hizi ambazo na yale ambayo ulioelekezwa. Lakini pia tambua jini wa kirohani au mali za jini wa kirohani unaweza ukaishi nayo wewe na kizazi chako. Ili uishi na kizazi chako pia waishi nazo, unatakiwa uwe mkweli. Waambie kama una wake zako wawili, watatu, wanne, waambie mali hizi tunapata kwa sababu moja, mbili, tatu, na njia ninayoitumia ni hii na hii na hii, ili wao wasije wakaenda kinyume na zile mali na matumizi ya mali ambazo wewe unazozipata. Lakini pia hata kizazi chako unatakiwa uwaelekeze kwamba mali hizi wanangu, kwa sababu moja mbili tatu, kwa sababu ya sadaka, kwa sababu ya hivi na hivi, hautakiwi kutumia hivi na hivi na hivi. Inaweza zikadumu milele na milele, kizazi chako mpaka wajukuu wako na vitukuu vyako mpaka kufa kwako. Baada ya kutoa faida chache, ndugu zangu, wacha tuingie kidogo katika siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi majini wanapenda kuvaa mavazi ya kijani. Wenyewe wanapenda kuvaa mavazi ya kijani, kijani iliyoiva au kijani kama hii ambayo mimi ninayo hapa ya kitambaa. Napenda kuvaa kanzu ya kijani kama kitambaa cha kijani, kama kofia pia ya kijani. Hivyo majini ndio wao wenyewe wanapenda, na mshumaa wa kutumia pia ni wa kijani. Kwa hiyo utafanya hivyo. Na siku ya Ijumaa, ndugu yangu, kwanza kabla ya kumuita jini huyo, au kama unataka kumuita usiku, kama nilivyoelekeza katika kipande cha kwanza cha Jumatatu, ukitaka kumuita jini, tambua ile siku ambayo unamuita, isije kawa siku ya Alhamisi, yani usiku wa Alhamisi kwa mkia Ijumaa, wewe ndio ukadhania kwamba ndio usiku wa Alhamisi, utakuwa umefeli. Unaweza ukamuita jini tofauti na asije, kwa sababu utatumia vitu tofauti. Kwa hiyo napenda kukumbusha mara kwa mara ili usije ukajisahau. Tambua ule mchana wa Jumatano, mfano kama leo ni Jumatano, usiku wake ni jioni yake, hiyo ndio usiku wa Alhamisi. Kwa hiyo usiku ule ndio unatakiwa wewe Utumie kumuita jini ambayo utakayomuita. Kwa hiyo uradi wa kuutumia siku ya Alhamisi, mfano kama nataka kutumia usiku, basi utaandaa vitu vyako, perfume anapenda kutumia jini huyo, anapenda kutumia Mariam yeye mwenyewe pia, yaani anapenda kutumia perfume kali, yaani perfume zinazonukia vizuri, na lotion penda kutumia lotion nzuri. Kama una ubani, basi penda kutumia ubani dhuhura, basi utautumia ule ubani dhuhura. Baada ya kutumia ubani dhuhura na utatumia udi, penda kutumia ule udi unaitwa saifrawa. Napenda kusema saifrawa kwa sababu wenyewe una harufu nzuri ule. Ukitumia saifrawa wenyewe una harufu nzuri ambazo majini wanapenda. Mfano kama unatumia katika chumba kizuri, saifrawa ukiwasha kwa kwanza wenyewe unaweza ukaishi kwa dakika 45 na harufu yake inaweza kukaa ndani ya lisali moja. Kwa hiyo yani ni udi ambayo una harufu nzuri na una harufu kali. Kwa hiyo penda kutumia udi wa saiflower na perfume nzuri, marashi mazuri maana yake. Kwa hiyo ukishatandika msala wako, ushaweka ubani wako, ushaweka udi wako, ushaweka mshumaa wako, uwashe. Kama napenda kutumia mafuta, penda kutumia mafuta ya ashes. Mafuta ya ashes mazuri sana. Au kama maji ya kuoga, penda kutumia, kuna manukato yanaitwa Binti Sudani. Yale manukato ni mazuri sana. Manukato ya Binti Sudani upenda kuyatumia kwenye kuoga, kwanza yenyewe yana faida kubwa. Yenyewe yanafungua riski, yanasababisha nyota ya mtu kuwa na nyota nzuri, yanasababisha watu kukupenda, kukuona, yani kama upendi kazini, penda kutumia Binti Sudani kwa njia fupi, tukiachana na hizo njia za kijini. Baada ya kutumia hayo, fanya uradi ufuatao. Uradi wake haupishani na siku ya Jumatano. Unatakiwa useme la ilaha illa Allah ya badi'u samawati wal ardh, la ilaha illa Allah ya badi'u samawati wal ardh, abdi'uni abdi'uni, ewe mwenye kubadilisha mbingu na ardhi, nibadilishe mimi. Ewe mwenye kubadilisha mbingu na ardhi, nibadilishe mimi. Sema uradi huo mara 150. Sema uradi huo mara 150. Dalili zake zenyewe unaweza pia ukahisi baridi kali, au unaweza ukahisi kutetemeka. Lakini pia dalili kubwa miongoni mwa dalili za siku ya Alhamisi, rohani akija anakubadilisha makazi. Yaani wewe umefumba macho, lakini unaweza ukahisi kwamba labda mfano umeangalia kibla, lakini ukajikuta labda, yani katika hisia utahisi kwamba labda umeangalia mashariki au magharibi, kumbe bado wewe umeangalia ni kibla, ila yule jini tabia yake ni hiyo, anapenda kukubadilisha makazi. Kwa hiyo ukishamuita yule rohani akija, unaweza ukahisi kwamba labda umeangalia kwingine kusini. Usifumbue macho, wewe tambua kwamba wewe umeangalia kule kule kibla, na jenga hisia kwamba umeangalia kibla. Mwambie shida yako, mwambie mimi shida yangu kadha wa kadha wa kadha wa kadha, biidhnillah. Fanya uradi huo, mimi nakuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupa mali kwa kupitia majini, Mwenyezi Mungu atakupa utajiri kwa kupitia majini, Mwenyezi Mungu atakufahamisha kwa watu, atakupa elimu zaidi ya elimu. Watoto wanafeli mashuleni, watu wanafeli machuoni, mtu anaenda katika interview anafeli, mtu anakwenda sehemu anaomba kazi anakosa. Kumbe njia ziko nyingi za kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia marohani. Njia ziko nyingi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia majini wa kheri. Mtu asijui. Kwa kwamba jini ukitumia jini ushirikina, ukitumia jini hivi, kumbe unaweza ukafeli sehemu ndogo. Watu wanatumia watu wanapata mali, watu wanaishi maisha mazuri, wewe unayakosa mazuri kwa kusikiza watu wanakuambia ukitumia jini wewe utakuwa mshirikina, ukitumia jini utakuwa hivi. Kumbe sio kweli. Majini wamewekwa wana faida kwetu na sisi tuna faida pia kwa majini. Kwa hiyo watumie majini vizuri ili upate faida nyingi na nyingi. Na ndugu yangu, darasa hili ni refu sana na ni pana zaidi kama tulivyoeleza huko nyuma. Kwa hiyo kwa leo nitaishia hapa. Inshallah, nikuombe ndugu yangu usikose kusubscribe na kucomment na kulike ili kuendelea kupata madarasa mengine inshallah.